أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. القسم الثالث توحيد الأسماء والصفات، وهو إفراد الله عز وجل بما له من الأسماء والصفات. Kwa darasa yetu ya leo tutaanza na kipengele cha tatu au kigawanyo cha tatu miongoni mwa vile vigawanyo vitatu vya tauhid. Lakini kama tulivyotangulia kueleza kwenye darasa iliyopita kwamba tunaposema kuwa tauhid imegawanyika katika sehemu kuu tatu, haimaanishi kumgawanya huyo mwenye kupokeshwa subhanahu wa ta'ala, bali lengo kuu ni kuikurubisha elimu hii katika ufahamu wa wenye kusoma, kama vile inavyogawanya masaili mengine katika ilmu. Hata katika masaili ya itiqad kuna masala ugawanywa katika vigawanyo, kuambiwa hizi ni sifa za dhati, hizi ni sifa za vitendo. Ikaambiwa kwamba sifa hizi ni wajib na sifa hizi ni mumkin au ni jaiz, na nyingine mustahil. Kuna mambo ambayo ni wajibu kwa Allah tabaraka wa taala kuwa nayo, kusifika nayo, na kuna ambayo ni jaiz wa mumkin, na kuna ambayo ni mustahil. Kugawa mambo katika mafungu haya haina maana wa mgawa huyo unayemzungumzia. Huu ni ufahamu mbaya ukawapelekea baadhi ya watu katika ahli al-ahwai wal-bid'a hapo zamani, kama vile Mu'tazila, ahli al-i'tizal, wao wakazikanusha kabisa sifa za Allah tabaraka wa taala. Na kabla yao walikuwepo Jahmiya, wao wakakanusha sifa na majina ya Allah na wakayapeleka majina yote kwenye maana moja, kwa madai kwamba majina mengi utakuwa umemgawa Allah kwenye mafungu mengi, na kwa wao kwa mujibu wa akili zao ni muhali. Sasa sura kama hii pia inajirudia kwa baadhi ya watu na baadhi ya makundi. Ukitaja suala la tauhid na ukazigawa zile nususi zilizokuja kuzungumzia tauhid kwamba zimelenga katika sehemu kuu tatu, na kwa sababu ya tatabu na istiqra tukabainikiwa kwamba tauhidi katika sehemu tatu. Mtu anaweza kumpwekesha Allah katika ufalme na uumbaji na uendeshaji wa mambo, lakini akamshirikisha katika ibada. Inatokea na kupinga jambo hili ni mukabara na inad, kusema hakuna hilo, kama baadhi yao wanasema kwamba Rabbu ndio ilah na ilah ndio Rabb, hakuna tofauti. Naam, ndio huyo huyo mmoja tu, Rabbu ndio ilah na Rabbu ndio na ilahu ndio Rabb subhanahu wa ta'ala.
Hivyo tukizungumzia katika namna ya kumpwekesha yeye Allah tabaraka wa taala, wako waliompwekesha katika rububia wakamshirikisha katika uluhia, na wako ambao wamempwekesha Allah katika rububia na baadhi katika uluhia, lakini wakamshirikisha katika asma wa sifat, wakawapa viumbe sifa za Allah tabaraka wa taala na wakampa Allah sifa za viumbe wengine, na yote hiyo ni dhalali, ni upotevu. Kwa hiyo sampuli au sehemu ya tatu ni kumpwekesha Allah tabaraka wa taala kwa yale aliyokuwa nayo katika majina na sifa, kufanya majina yake yanamuhusu yeye peke yake, kwa zile maana zake na muradi wake. Hakuna yeyote aliye na jina lenye maana na khususia kama ya Allah tabaraka wa taala. Inaweza likatumika lafzi katika baadhi ya majina, mfano Samii. Allah tabaraka wa taala katika majina yake ni As-Samiu, kadhalika Al-Basiru, kadhalika Ar-Raufu, kadhalika Ar-Rahimu. Na mwanadamu anaweza kusifika na moja katika sifa hizi au zote. Ikawa mwanadamu huyo huyo husifiwa kwamba ni As-Samiu na husifiwa kwamba Al-Basiru, pia akasifiwa Ar-Raufu, akasifiwa Ar-Rahimu, lakini As-Sami' laysa kas-Sami' wal-Basiru laysa kal-Basir, kwa sababu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Hakuwa samii huyo Allah tabaraka wa taala, au samii mwanadamu ni kama samii Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu ni samii, lakini samaa yake ina kaifia mahduda ambayo maaluma, ina namna yenye kufahamika, ina mpaka, ina kiwango kidogo tu, lakini Allah tabaraka wa taala ametakasika na hilo. Allah husikia na sisi hatujui ile namna usikivu wake, na usikivu wake Allah tabaraka wa taala ni wenye kuenea kwenye kila kitu, anasikia kila kitu mpaka yale yanayopita katika dhamiri ya mtu, na anaona kila kitu, hakuna kinachojificha kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala unatakiwa umpwekeshe kwa yale aliyonayo katika majina na sifa, na hili litakuwa limebeba mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuthibitisha, nayo ni kuthibitisha kumthibitishia Allah jalla waala zile sifa, majina yote na sifa zote ambazo amejithibitishia yeye mwenyewe kwenye nafsi yake kupitia kitabu chake au katika sunna za mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yote aliyojithibitishia Allah tabaraka wa taala kupitia kitabu chake na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tuyathibitishe kwa Allah katika ile wajhi wa kamal yenye kunasibiana na kulingana na yeye dhati yake tukufu subhanahu wa ta'ala. Hii ni sehemu ya kwanza katika hii tauhidu al-asma'i was-sifat. Sehemu ya pili ni nafyu al-mumathala, kukanusha kufanana baina ya hayo majina ya Allah na sifa zake na sifa za viumbe na majina yao. Kwa hiyo tunafanya nafyu, wadhalika bi alla naj'ala lillahi mathilan fi asma'ihi wa sifatihi, nayo ni kuto kumfanyia Allah mfano katika sifa zake, majina yake na sifa zake, kama qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwa hiyo aya hii inafahamisha kwamba sifa zote hazilingani, sifa zake zote Allah hazilingani na sifa yoyote katika viumbe, hata kama zitakuwa zinashirikiana katika asili ya maana, lakini zitakuwa zinatofautiana katika ile uhakika wa hali yake. Kwa yule ambaye hatamthibitishia Allah kile alichokithibitisha yeye mwenyewe, mtu akakanusha kwamba Allah si samii, akakanusha kwamba Allah si basir, jambo ambalo Allah amelithibitisha kwenye Qur'ani kwamba ni samii Na yeye ni basir, wa huwa as-sami'u al-basir, na yeye Allah ni sami'u al-basir. Akipatikana mtu akapinga akasema hapana, Allah si samii wala si basir, fahuwa mu'attilun, basi huyo atakuwa ni mwenye kumkana Allah, kumkana sifa za Allah na majina yake. Wa ta'tilu hadha yushbihu ta'tila Fir'aun, na ta'tili yake kupinga kwake huku kwa fanana na kupinga kwa Firaun. Kwa hiyo takiwa usipinge, uthibitishe katika sifa za Allah zile zijithibitishie mwenyewe. Waman athbataha ma'a tashbihi, na yule atakayezithibitisha sifa hizo za Allah pamoja na kumfananisha Allah tabaraka wa taala na chochote katika viumbe vyake, sara mushabiha, atakuwa ni mwenye kufananisha, au sara mushabiha, atakuwa ni mwenye kufanana lilmushrikin, mwenye kufanana na washirikina, alladhina abadu ma'a Allahi ghairahu, ambao wameabudu pamoja na Allah mwinginewe. Na atakayethibitisha pasi na kufanya mumathala na pasi na kufananisha, basi huyo ni katika muwahidin, mwenye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Na sehemu hii ya tatu tunayozungumzia, sehemu ya tauhidu la asmai wasifati, wamepotea katika hili kundi la baadhi ya wanawachuoni, baadhi ya watu wa umma wa Kiislamu, wakatofautiana, wakagawanyika katika makundi mbalimbali. Miongoni mwa hao kuna ambao wamefuata njia ya kukanusha moja kwa moja maslaki ya ta'til, fa'attal, wakakanusha na wakakanusha sifa za Allah tabaraka wa taala, wakadai kwamba kufanya hivyo ndio tanzihu Allah, ndio kumtakasa na kumsafisha Allah tabaraka wa taala, kumsafisha Allah tabaraka wa taala na kila upungufu, wakadai hilo, wakapotea. Kwa sababu yule munazzihi wa hakika, hasa yule mwenye kufanya tanzihi, mwenye kumtakasa Allah tabaraka wa taala, ni yule ambaye anamkanushia Allah sifa za upungufu na aibu, na anathibitisha ile alilothibitisha yeye mwenyewe kwenye nafsi yake. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba anna Allah laysa lahu sam'un wala basarun wala ilmun wala qudra, Allah tabaraka wa taala hana usikivu, hana uoni, hana ilmu, hana uwezo, huyu atakuwa si munazzih, huyu anakuwa ni muattil, si mwenye kumtakasa Allah, huyu atakuwa ni mwenye kupinga, na atakuwa amemsifu Allah tabaraka wa taala kwa aibu, kwa sifa na kasoro nyingi tu mbaya mbaya kabisa, kwa sababu dhidi ya as-sam'i ni as-samam, na dhidi ya basar ni ama, na dhidi ya kalam ni madha buk, kumfanya kwamba ni abkam. Kinyume cha kuwa kumsifia Allah kusikia, utakuwa umemsifia Allah kwamba yeye ni kiziwi. Kinyume cha kumsifia kuwa aona, itakuwa kinyume chake wamsifia kwamba yeye ni kipofu. Kinyume cha kusema kwamba ukisema Allah hazungumzi, itakuwa umemsifia kwamba yeye ni bubu. Kadhalika ukimsifia kwamba hana kudra, ukakanusha kudra ya Allah, utamsifia kwa ajiz, kushindwa. Kadhalika ukikanusha ilmu yake, utakuwa unamsifia kwamba yeye ni jahil, utamsifia jahil. Na hizi ni min a'yabi al-uyubi, ni aibu zaidi kuliko aibu zote. Kwa hiyo haifai kumsifia Allah sifa hizo au kukanusha sifa zake. Na kuna watu walioingia katika haya wakapotea katika dhalali iliyo wazi, na wengine wakafanya tahrifu, wakazipotosha nususi za Qur'ani na Sunna, wakafanya taatili katika aya, katika itikadi zao wakakanusha, na wengine wakaleta kaifia katika itikadi za Allah na katika sifa zake subhanahu wa ta'ala, wakazipa namna. Mambo haya yote ni wajibu Allah atakase nayo, na Waislamu wanatakiwa hasa wale wanaosoma wasome mambo haya, waelimishe jamii, wafahamu hatari ya kuingia katika milango hiyo. Walakin akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui.
Watu wengi hawajui, na wengine wakaingia katika mlango huo wa tahrifu, kuzipotosha na kuzikataa baadhi ya aya hasa za asma wa sifat, wakafungua mlango huo, wakaita kwamba eti kufanya hivyo, wakaita tawil, kwamba hiyo ni tawil. Lakini kabla ya kueleza mambo haya, nataka nifahamu kwamba suku la ahli batil qaim, soko lao limesimama. Sema limesimama kwa maana kwamba lina nashati, wana juhudi ya kueneza batili zao kwa kuandika vitabu. Vitabu vingi vimeandikwa, vikiwa ni vitabu ni dhidi ya itikadi ahli sunnati waljamaa. Wanatumia media na wanatumia aulama, tumia vyombo mbalimbali katika kueneza batili zao, na watu ni masakini, wanamaliza umri wao katika mambo yasiyokuwa na faida na hawayapi nafasi mambo ya dini. Kwa hiyo kama ikiwa kwenye shughuli zake mwenyewe ameshughulishwa na mambo yake, amekaa pale kwenye mainternet, basi akichoka kucheza karata atafungua kwenye Google pale, atafungua, ataangalia, amtafute nani asome kwake. Ndio wengi wakawa ni wanafunzi wa Sheikh Google kama tunavyowaita. Atafungua, atasoma anachokitaka, atasoma mambo ya kiitikadi na fikra machafu chafu mengi yamo. Na maskini la yadri, hajui chochote katika dini. Asoma mafikra, atabeba atabeba atabeba, naye anafanya nashr, anazitawanya fikra zile. Na yeye ghairu muassal katika mambo ya ilmu, hana misingi yoyote ya elimu ya dini. Kama ataingia katika marakiz za ahli sunna, basi atakiwa aanze mustawa wa kwanza, fundishwe Qurani, ajue ahkamu zake, ajue misingi ya lugha, ajue misingi katika mambo ya tahara, mambo kadha, adhkar. Kwanza afundishwe ile msingi katika dini, masala ya iman na mengineyo. Lakini huko kote huko hamna kitu, kuna vitu nusunusu, robo robo tu. Lakini akishapata wakati mwenyewe amepumzika, amemaliza kuandika ripoti zake, amemaliza kufanya shughuli zake, sasa amekaa kwenye mainternet, anafungua sasa, anatafuta uozo, kama vile nzi anavyozunguka katika madampo, uta huko chukua huko chukua kule chukua kule, beba mafikira machafu, matokeo yake sio maradhi kwa watu. Sasa hili jambo liko hivi sasa. Kwa hiyo watu wengi wamevamia mambo ya dini na wamekuja na fikra. Bila shaka kwa hali hii iliyokuwepo, ni lazima wapatikane watu maalum, tunaweza kusema ni kikosi maalum, kikosi kazi maalum kitakachoamua kufanya tasfia, msaragambo wa usafi. Si usafi wa kuchimba mitaro na kuchimba mashimo ya takataka, la, usafi katika dini, ambao watapambana na kila fikra chafu dakhila ambayo itaingizwa katika dini, hasa katika masaili ya aqida, masaili ya imani, masaili ya tauhidi. Shubuhati ziko nyingi, na kama inafahamika kwamba alqulubu dhaifa washubha khatafa, washubuhatu khatafa, nyoyo ni dhaifu na siku zote shubuhati zinakuwa zinanyakua haraka haraka. Ni jambo la haki mtu aweza akaliacha kama ndiyo hii, akafuata jingine isiyokuwa la haki, kwa sababu yale mambo ya shubuhati yana kama smaku maghnatis, kwa hiyo wanavuta. Sasa hili jambo liko kwa, tulazimika sisi tusome, tusomeshane, na utaratibu wa kusoma unafahamika. Innama alilmu bitaallumi, na katika njia za taallum ni watu kukaa na kuchukua muda katika kusoma na kupitia vitabu na kuelekeza, si kujisomea. Hakuna hata mmoja katika wanawachuoni anasema kwamba mwanafunzi anapokuwa katika marahili za mwanzo kusoma atakiwa ajisomee. Hakuna ushauri huo, na ndio maana tunasema, ndio maana kule mashuleni mnaposoma, wewe Huambii ujisomee, uchukue vitabu vya biology sijui mahesabu na vitu gani, umejifungia chumbani kwako, uko juu ya kitanda eti wasoma. Alafu ukishasoma, ukishamaliza wewe umekuwa daktari hapo sasa ukaenda ukatibu watu. Hakuna atakayekukubalia. Umesoma wapi? Sasa mimi nimejisomea nyumbani. Nyumbani kwetu kuna maktaba kubwa. Nimewasikiliza wataalamu mbalimbali kwenye website mbalimbali, tumefungua, tumeangalia kwenye matelevision, tumeona wataalamu wakielezea mambo fulani, kwa hiyo tumejua. Sijui katika ulimwengu mwingine, lakini kwa huku kwetu mambo bado hayajaingia akilini kwamba mtu usome ukijisomee mwenyewe alafu ndio ukawe mtaalamu. Hili jambo halipo. Au lishaanza kuingia kwamba mtu yeye amejitafuta vitabu mwenyewe akaanza kujisomea, sasa ameiva, amekuwa daktari bingwa, amekuwa injinia. Hilo jambo lipo, inawezekana. Kwanza wacha kwamba linawezekana. Sasa ikiwa haya hayawezekani, vipi katika masala ya dini? Kwa hiyo tuna umuhimu wa kusoma haya tunayosoma. Kwa hiyo mtu anapokaa kusoma mambo haya awe na intibah, awe makini na afuatilie, na masuala yanataka muda, si masala ya kugusagusa. Kwa hiyo kwa munasaba huu natilia mkazo, lakini lazima tutiane mkazo kwa sababu hali imekuwa si nzuri. Kwa hiyo kuna watu wakaingia katika milango asma wa sifati wakazipotosha zile nusus. Ninaposema nusus nakusudia maandiko ya kwenye Qur'ani na sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nitakuwa mara nyingine natumia neno fupi tu nusus. Tukisema nusus muelewe kwamba ni yale maandiko yaliyomo ndani ya Qur'ani na sunna. Kwa hiyo wale wakaelekea kwenye nususi zile zilizokuja kumthibitishia Allah tabaraka wa taala majina na sifa, wakazipotosha maana zake, wakapeleka nje ya ile dhahiri yake inayotakiwa, wakapeleka kwenye maana nyingine. Alafu ili kupunguza makali ya jambo hili la taharifu, kwa sababu taharifu ni jambo baya ambalo wametajwa nalo kwa ubaya Mayahudi na Manasara, ahli kitabi, kama Allah tabaraka wa taala anapowazungumzia, fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu hadhan mimma dhukiru bih. Allah tabaraka wa taala asema kwa sababu ya kuvunja kwao, kutengua kwao ahadi, tukawalani. Fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya, na tukazifanya nyoyo zao ni ngumu zenye ususuwavu. Waja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, tabia yao wanayapotosha maneno kutoka kwenye sehemu yake, wanageuza maana. Mahali pa kuambiwa sema hitta, waongeza nuni juu yake, wanasema hinta. Allah tabaraka wa taala aliwaambia dukhulu albaba sujada waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinin, ingieni katika mlango huu hali ya kusujudi na mseme hitta. Wao wakaingia hali ya kusota kimgongo mgongo, hawataki kusujudu. Hiyo moja, tahrifu katika kutekeleza amri. Pili, badala ya kusema hitta, hutta anna khatayana, semeni kwamba Allah tabaraka wa taala tuondoshee makosa yetu, wakasema hinta. Min madha? Hinta min ash-shi'ri au min ash-sha'ri, min ash-sha'ir. Hinta, ngano. Ikawa wanasema hitta, wanasema hinta, wakaongeza nuni katikati, nuni si nuni tu, nuni sakina, hinta. Hii ni tahrifu. Kwa hiyo neno wakalipotosha kutoka kwenye mahala pake, wakazidisha nuni. Leo wako katika umma huu wanaotafsiri neno Stawa arrahmanu ala larshi stawa, wanasema arrahmanu ala larshi staula, wakaongeza lam tena ambayo ina haraka fatha, wala liongeza nuni sakina, kama istaula. Ukiuliza kwamba hii tawili, tunafanya tawili na tawili iko sasa. Hii si tawili, hii ni tahrifu. Huku ni kuyapinda na kuyapotosha maneno na kuyatoa katika njia yake ya sawasawa ili yalete maana yasiyokuwa sawa. Kwa hiyo wakajiita wenyewe ni ahlu tawili, na hali ya kuwa si ahlu tawili, ni ahlu tahrif. Lakini lengo la kufanya hivyo ni ile taltifu lmaslaki alladhi salakuhu, kutaka kulifanya zuri na kulifanya lile jambo lifanye kwamba ni dogo ile njia walioipita, kwa sababu nafsi yenyewe hasa inakataa, haikubaliani na suala la tahrifu, lakini wakatumia mlango wa kuyapamba maneno na kuwapambia watu ili watu wasije wakakimbia wakaita hiyo ni tawili. Na tawili yao ni tahrifu, ambayo ni sarfu allafdhi an dhahirihi, ni kutoa lafdhi nje ya maana yake bila ya dalili yaktadhi dhalik, bila dalili yaktadhi, pasi na dalili yoyote inayopelekea wao wafanye hivyo. Lakini kama kuna dalili sahihi inayokubalika ya kuleta maana hii, mfano ikawa labda neno moja katika maneno, neno litumika kwenye Qur'ani, kwenye Sunna, namuelezea Allah tabaraka wa taala, likawa neno lile lina maana mbili, zote ni maana zake za hakika. Hii ni maana yake neno hilo, na hii ni maana yake katika neno hilo. Likawa moja ndio linalonasibiana na dhati tukufu ya Allah tabaraka wa taala, maana moja katika neno hilo hilo moja. Maana ya pili inakuwa ni upungufu kwa Allah tabaraka wa taala. Iliyo sahihi ni kuitumia ile maana ambayo haina upungufu, ina ukamilifu kwa Allah tabaraka wa taala. Na kufanya hivyo huambiwi kwamba umefanya tawili, bali umefanya ile njia ya sawa. Kwa mfano neno nisyan, neno an-nisyan katika lugha ya Kiarabu kama anavyoeleza al-Imamu Ibn Faris katika Mu'jam Maqayis al-Lugha kwamba nuni na sini na ya ina maana ya at-tark, moja katika maana yake kuacha, na vile vile dhuhulu alqalbi, mtu kupitikiwa, dhuhulu alaqli ni mtu kupitikiwa moyo wake na jambo kalisahau. Kwa nisyani ina maana ya kusahau na ina maana ya kuacha, zote hizo ni maana zake. Nisyan ina maana ya kuacha kitu, nisyan ina maana ya kupitikiwa ukasahau, zote ni maana zake za hakika. Sasa ukitumia mathalan kauli yake Taala aliposema nasu llaha fanasiyahum, wamemsahau Allah na yeye akawaacha, ay tarakahum. Hii ndio maana iliyo ansab na ndio maana ambayo ni alyaq kwa dhati ya Allah tabaraka wa taala, kuliko kuinasibishia nisyan kwamba na Allah naye akawasahau au atawasahau. Hii ni maana ina upungufu. Allah la yansa, la yadhillu rabbi wala yansa, hapotekei mola wangu wala hasahau. Fama balu lquruni lula qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa, mola wangu mimi hasahau wala hapitikii wala hasahau. Kwa kuitumia moja ya maana zake si taarifu, si tahrifu. Na wakati mwingine baadhi ya maneno yakafanana katika muweko, lakini kila neno lina maana yake. Kwa mfano neno yad, yadun, jamu ni aidi. Neno yadu wingi wake ni aidi. Yadi maana yake ni mkono, na aidi ni wingi, mikono. Lakini wakati mwingine neno hili aidi utakuta si wingi, si jamu ya yadi, bali ni masdari, yaani wanaita kitenzi jina. Waswahili husema hivyo, kitenzi jina, masdar ya neno aida Ada yaidu aidan, ada yaidu aida, ay qawiya yaqwa quwwatan. Kwa hiyo aliposema Allah tabaraka wa taala wassamaa banainaha biaidin, pale aidi kwa maana ya quwwa, sio wingi wa aidi yadi. Ukasema taibu, sasa hapa atakuwa na mikono mingi kama ule Mungu wa Baniani. Hukuelewa. Na mtu anatafsiri kwamba aidi hapa kwa maana ya quwwa, hakufanya tahrifu wala hakufanya tawili, kwa sababu hii ni wingi wa neno ada. Ada maana yake qawiya, ni masdar. Naam, nimesemaje? Naam, masdar ni masdar, yani kitenzi jina cha ada yaidu qawiya yaqwa, masdari quwwatan, ada yaidu aidan. Wassamaa banainaha biaidin wa inna lahu lamusiun walarda farashnaha fanima almahidun. Na ardhi sisi tumeitandika bwana, na bora wenye kutandika ni sisi. Nifahamu? Wa inna lamusiun, wa inna lamusiun. Nifahamu? Kwa hiyo mtu asije akacheza kwamba kama hamtaki tawili, mbona pana tawili hapa? Na wakati mwingine baadhi ya maneno huwa yametafsiriwa kwenye nafsi yenyewe, haipelekei katika ile maana ambayo si nzuri, ambayo labda inaleta shaka ndani yake, kama hadithi ya Harwala, hadithi ya kwamba Allah tabaraka, hadithi al-Qudsi, sio? Nasemaje lafdhi yake, nasemaje? La yakumbuka.
من عاد لي
Sikusudia hadithi hii ilikuwa, sikusudia, nakusudia ile nyingine. Maridtu falam taudni, niliumwa hukuniamkua wewe, nilikuwa na njaa hukunilisha. Kisha ikatafsiriwa kwamba kwani hakuna mja wangu fulani alikuwa akiumwa hukwenda kumtembelea, na alikuwa fulani alikuwa na njaa hukumlisha. Nimesahau lafdhi ya hadithi بالضبط, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inapotaja masala ya tawili na tahrif, mtu asije akatia shubha kwamba mbona hata Imamu Ahmad alifanya tawili au imamu fulani alifanya tawili. Tawili ikiwa ina dalili sahihi inayokubalika, ikawa ni tawili sahihi inakubalika, ina maana ya tafsiri yani. Lakini tawili kwa maana ya tahrifu, kulibadilisha neno kutoka kwenye maana yake kwenda katika maana nyingine, au kulitoa katika hakika kulipeleka katika isiyokuwa hakika bila ya karina yoyote, hili ni jambo lisilofaa. Mtu akwambia wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa, akwambia sio wajaa rabbuk, hapo itakuwa wajaa amru rabbik. Kuna harfu mudhafi hapa, kuna mudhafu ameondoshwa, na itakuja amri ya Mola wako. Kwa nini umepeleka huko ukaleta kwa masala ya amri badala ya kuthibitisha ujio wa Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu Allah hawezi kuja. Akili yako ndio inakwambia hivyo. Kwa nini hawezi kuja? Kwa sababu kuja ni kuhama. Kuja huko unakozungumzia wewe kuja kwa nani? Kwa kiumbe. Sasa ujio wa Allah si kama ujio wa viumbe. Thibitisha tu wewe, kaifia yake iache kwa Allah tabaraka wa taala. Haya, kwa hiyo msimamo huu wa kuthibitisha sifa za Allah na majina yake kama vile alivyothibitishwa kwenye Qur'ani na Sunna bila tahrifu wala ta'til wala tashbihi wala tamthil, ndiyo madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa. Na wenye kufanya hivyo ndio huitwa ahli sunnati wal jamaa, na walio kinyume na hapo wanaitwa ahlu lahwai wal furqa, ahlu lbidai wal furqa, waliokwenda kinyume na hilo. Na hili sababu yake ni watu kubobea katika ilmu za falsafa, wakaona kwamba hivi ndio elimu, wakatumia akili katika mambo ya ghaibiyat, Mambo yanayohusu ghaibu ambayo akili ya mwanadamu haina madkhal katika hilo. Akili ya mwanadamu ina ukomo, inafika wakati mtu atakiwa sasa atangulize imani na akili yake iwe imemfikisha katika hiyo imani tu, anatumia kama matia, kama kipando cha kumfikisha katika mahali fulani. Lakini akili si kila kitu, kwa sababu akili ya mwanadamu ina haddi, ina ukomo. Tena mfano uko wazi, kwa sababu kuna mambo ambayo yanawahusu wanadamu tu, wanadamu au viumbe tu hapa duniani na akhira. Viumbe hao hao utakuta yale ya akhira yanavyozungumzwa kwa mwanadamu alivyo, ima katika janna au katika nar, akili yako haiwezi kutasawar, huwezi kufikiria kabisa. Na hadithi imekuja kukata hilo. Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudsi, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fima yarwihi rabbi, anasema a'dadtu liibadi salihin ma la ainu ra'at, ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin, mimi nimewaandalia waja wangu wema huko katika janna, nasalullaha yajalana minhum, nimewaandalia waja wangu wema huko katika janna mambo ambayo jicho halijawahi kuona, lakini hutajwa kwamba kuna kusur, kuna makasri makubwa makubwa, mavilla makubwa, kuna mito, kuna miti, kuna matunda, kuna lahmu tair, nyama za ndege, na kila ambacho watu wanakitamani, kuna mvinyo. Lakini hivyo vilivyokuweko huko jicho halijawahi kuona. Kama ni kasri, kama ni villa, basi hujawahi kuona wewe hapa duniani. Kama ni hayo matunda wewe hujawahi kuyaona, wala haujawahi kusikia, sikio halijawahi kusikia habari ya mambo hayo na yale maneno yanayozungumzwa huko, sauti zake zilivyokuwa nzuri. Watu watakuwa fi raudhatin yuhbarun, watakuwa katika mabustani wanatumbwizwa. Kuna kutumbwizwa pia. Hujawahi kusikia vitu kama hivyo hata siku moja, wala si kusikia tu, wala haijapitikia katika moyo wa mwanadamu yoyote. Ile kuwaza tu kwamba labda hivi, kuonyesha kwamba akili ya mwanadamu inafika wakati ina mpaka, ina ukomo. Huwezi kuyatasawari mambo ya janna, na janna ni makhluqa, kiumbe, na watakaoishi katika hiyo janna ni viumbe, lakini ausafu zao, sifa zao, walivyo, uzuri wao, maumbile yao, kila kitu chao, si hujawahi kuona wala hujawahi kusikia wala hujawahi kuwaza. Hii maana yake ni kwamba akili yako ni ndogo sana, haiwezi kutafakari mambo ya ghaibu. Sasa ikiwa ni haya haya mambo tunayojua sisi, ukatajiwa kwamba kule kuna tunda fulani, kuna inab, kuna zaitun, kuna nakhl, kuna mitende kule, sio? Alafu waambiwa si hii unayojua wewe, kama ni mazaituni, si haya kunuka unayojua wewe, ni zaituni kitu kingine mbali. Sasa mbona zinapotajwa sifa za Allah ambaye ni Al-Khaliq, akili zetu zina haraka haraka kutaka kufananisha zile sifa zake ziwe kama hizi zetu, tena za hapa duniani, zikiwa hizo za akhira pia haifai, kwa sababu hakuna kufanana. Sasa vipi akili zinakimbilia haraka haraka kwenye kumfananisha Allah tabaraka? Hii inaitwa alqiyasul aula, inafaa qiyasul aula. Qiyasu tamthil ndicho ambacho hakifai. Kwa hiyo Nataka kusema kwamba tuendelee baada ya adhan, hebu tusimame hapa kidogo. Na majina ya Allah ni katika mambo ya ghaib. Akili ya mwanadamu haiwezi kuzihukumu sifa za Allah wala majina yake. Kinachotakiwa ni taslimu, kukubali tu katika maandiko na kuyakubali, kuyapokea kama yalivyokuja katika dhahiri yake yenye kulingana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wale wameingia katika ilmu lkalami, kwa sababu kuna watu wameingia katika mambo ya falsafa na ilmu lkalami, wakataka kutumia akili zao katika kuyahukumu mambo ya ghaibu. Wengine walihisi mwisho wa umri wao kwamba mahali walipoingia sipo, na Allah tabaraka wa taala akawaruzuku, akawapa ilhamu ya kurudi katika taa, katika njia ya sawasawa, wakaacha ule upotofu waliokuwa nao, na wengine wakafa na shaka zao. Lakini wengi katika wale waliosoma ilmu lkalami, yani ilmu za falsafa, wakakithirisha maneno mengi katika masala ya ilahiyat, katika mambo yanayomhusu Allah tabaraka wa taala, ikawa mijadala imekuwa ni mirefu, wakayazungumza maneno katika lugha wanazotaka wao, wakasoma mantiki kwa urefu, wakaona kwamba kwa mantiki hizo walizozisoma na falsafa hizo walizozisoma wanaweza kuongoka katika njia ya sawasawa. Miongoni mwa hao ni Alimamu Lghazali Abu Hamid Hujjatu Lislami Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu taala. Ana maneno ambayo aliyatoa akikiri udhaifu waliokuwa nao ahlulkalami na dhalala waliokuwa nayo, alkhata walzalal walkhatal, na kwamba wao hao katika bayina kwenye jambo lao. Hilo alitaja Alimamu Al-Ghazali, na amenukuliwa na mwenye kitabu Sharh al-Aqida at-Tahawiyya al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi ameyataja hayo. Kadhalika Ar-Razi Fakhruddin ameelezea na mpaka akafikia kusema mashairi yafuatayo: nihayatu iqdami al-uquli iqalu wa aktharu sa'i al-alamin dalalu wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa ghayatu dunyana adhan wa wabalu ولم نستفد من بحثنا طول عمرنا سوى أن جمعنا فيه قيل وقالوا. Anaelezea uhalisia namna ulivyo, namna uhalisia hali halisi ilivyo, kwamba anasema nihayatu iqdami luquli iqalu, ukomo mwisho wa kutanguliza akili ni kitanzi, wajitia kitanzi mwenyewe, sababu iqali ni kamba ile ya kumfungia kama ni ngamia na kitu kingine. Kwa hiyo ile mambo ya kutaka kutanguliza akili mbele ya maandiko ni kama wajitia kitanzi mwenyewe, kutoka kujinyonga. Na mahangaiko mengi ya walimwengu ni upotevu, juhudi zao wanazozifanya ni dhalali. Kisha asema wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, na roho zetu sisi ziko kwenye simanzi, na hali ya kuwa ziko ndani ya viwiliwili vyetu. Yani roho bado ziko kwenye viwiliwili vyetu, lakini bado yani haziendani, ziko kama mahali ambapo si pake. Roho zetu ziko katika simanzi kwenye viwiliwili vyetu. Wa ghayatu dunyana adhan wa wabalu, na hatima na ukomo wa dunia yetu ni udhia na maangamivu. Walam nastafid min bahthina tula umrina, hatukupata faida yoyote katika utafiti wetu maisha yote, urefu wa maisha yetu tumehangaika, lete hili, fanya hivi, soma hiki, hatukupata faida yoyote katika dini yetu sisi katika maisha yetu. Siwa an jamaana fihi qila wa qalu, isipokuwa ni kukusanya tu qila qalu, qala fulani qila, fa in qila kadha qala kadha, basi ikisema hivi utasema hivi, ikasema yule, basi maneno qila qala, ndiyo mambo wameyapata Wenye kusoma falsafa na akili zao zikataabika, ikawa wengine hata kuoga hawaogi, nywele hawachani, eti ndio falsafa imekolea. Ukichaa kaona ile filosofi bwana, filosofi mkubwa kabisa, manywele hayo, maanake ndivyo walivyo, ndio sima yao, alama yao kubwa, wachafu wakawa vile mateja, sio ndivyo walivyo, kama walaunga wale. Wengi wako hivyo, wengi wao wako hivyo, na wengine wanaishi haoi, yuko tu peke yake, dude tu wale limekaa cheka peke yake, ambao yule ndiye ambaye profesa yule bwana ni filosofi mkubwa kabisa, ajichekea ovyo. Basi atakuja atazungumza hivi leo, kesho atazungumza vile, ajisemea ovyo tu. Ndio hatima ya falsafa. Hakuna hata mmoja aliongoka tangu soma historia zao, tangu hao wa mwanzo mpaka wa mwisho wao, hawezi kupata faida. Ndio maana wasema Razi, walam nastafid min bahthina tula umrina siwa an jama'na fihi qila wa qalu. Na Razi alikuwa ni mwamba katika hili, tuseme ni mtu aliyepea katika mambo haya kwa kiwango cha juu kabisa. Vitabu vyake kuvisoma katika masaili haya si swala jepesi. Lugha aliyoitumia, falsafa alizoziweka, mambo mengi aliyoasili, upinzani, vitu gani, jambo hili leta hili, apinga hivi, leta hivi. Maanake aweza kupinga jambo kwa kwambia jambo hili batili kwa njia 40, afu azitaja hivi hivi hivi, ndio kazi zao hizo, kupindua pindua maneno, lakini hakuna chochote cha maana wanachokileta. Walam nastafid min bahthina tula umrina siwa an jama'na fihi qila wa qalu. Kisha akasema laqad ta'ammaltu at-turuq al-kalamiyya wal-manahij al-falsafiyya, mimi nimezingatia zile njia za ilmu ya kalamu, yani ilmu za maneno. Waitwa ahlul kalami kwa sababu ukisirisha maneno, lakini asili yao ni mafalsafi mulhidun. Na manahiji zile mifumo ile na silabasi za kifalsafa nimezitazama, fama raaituha tashfi alila, sikuziona kwamba zinaweza kumponya mgonjwa, kwamba kuna mtu mgonjwa maridhi ana matatizo ya kiimani, kwamba falsafa anaweza kumponya, haiwezekani. Kwamba falsafa akiisoma anaweza kuongoka, haiwezekani. Fama raaituha tashfi alila wala tarwi ghalila, wala haiwezi kumkata kiu mwenye kiu. Wawajadtu aqraba turuqi tariqata alquran, na nikaikuta njia iliyo karibu zaidi ni njia ya Quran. Aqra'u fi lithbat arrahmanu ala larshi istawa, nasoma katika Qurani kwa kuthibitisha arrahmanu ala larshi istawa, sipingi tena sasa. Ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyib, kwake yeye linapanda neno zuri. Kwa akathibitisha hilo. Na inasoma sema wa aqra'u fi nafi laysa kamithlihi shay'un, kadhalika anasoma wala yuhituna bihi ilma, kwenda kanusha mumathala kwa Allah tabaraka wa taala, kumfananisha Allah tabaraka wa taala. Mwisho akamalizia kusema waman jarraba mithla tajribati arafa mithla ma'rifati, yule atakayejaribu mfano wa jaribio langu atafahamu mfano ulivyojua. Yeye ameishi miaka katika umri wake katika kutumikia falsafa, mwisho ndio anakuja kusema maneno haya. Wewe utajaribu miaka mingapi? Na hao husabika ni katika wale magenius, na wametumikia mambo haya kwa muda abaqira, yao abqari, insanun abqariyun, lakini ndio hivyo maisha yake kayamaliza katika mambo haya. Lakini mwisho anasema yule atakayefanya tajriba, atakayejaribu mfano wa majaribio yangu atajua mfano niliyoyajua. Swali linakuja, ni ipi elimu ya falsafa? Ni elimu ya falsafa. Elimu ya falsafa ni elimu ya falsafa, sio? Au ina maelezo mengine? Nani katika nyinyi anasoma falsafa? Watu mliopita kwenye vyuo, nani anasoma?
Kidogo kugusia gusia, wala wanasoma sheria wanaingizia falsafa ndani yake, hata wanaosoma arts pia falsafa iko, sio? Mbona msemi katika vyuo vikuu huko mnaposoma falsafa si iko? Nazungumza nani hapo? Mbona kitu kimya? Ina maana ndio leo mwasikia jambo falsafa, sio? Sheikh, tukamsome falsafa.
Labda madaktari.
Madaktari. Sheikh, siko falsafa. Kwenye daktari hakuna. Kwenye arts, kwenye sheria no. Waalimu ndio waalimu ndio fani yao, tunajua sasa. Kauliza hapa hamna waalimu, sio? Na wana miamba yao hawa wa mambo haya, mpaka wengine wakanasibishwa kwamba ni manabii. Nasallallahu alaihi wasalama. Kwa hiyo utawaona ni watu wanababaika, wana mpapatiko, hawana yakini katika jambo lao, hawawezi kuongoka katika njia sawasawa, wala hawana utulivu katika vifua vyao. Nasallallahu alaihi wasalama. Kwa hiyo haya ni maneno tunayosoma ni kama utangulizi katika kitabu chetu, na inshallah kwenye darasa litakofuatia tutaanza kusoma rasmi kwenye matni ya kitabu. Kutokana na mweko wa kitabu kilivyokaa, hatuna budi ila ilikuwa kufanya utangulizi. Utangulizi wenyewe kama huu, lakini pia lengo pia vile vile ni kuleta shauku kwa watu na kuya tahfizu lhimam, kuhamasisha pia ili watu wasome masomo yanayohusiana na aqida na tauhid, masaili jahiliya. Nasome masala haya kwa kituo, ufahamu, uwe na maarifa katika mambo haya na istilahati zilizoko, kwa sababu umma unahitaji wasimamizi wa ndani, kwa sababu wanasema husununa mumahadatun min ad-dakhili. Hii ngome yetu sasa ishaanza kushambuliwa kwa ndani sasa, na hiyo ndio hatari. Hadhani mtu kwa nje, lakini kwa ndani mashambulizi yako na njia zinapatikana. Kwa hiyo watakana watu kwa ndani huma ad-din, wenye kuhami dini, na dini huhamiwa kwa ilmu. Watu wasome, lazima tusome, hakuna kubabaisha. Na kwenye kusoma lazima tulu zamani iko muda mrefu kusoma, jambo hili liko na wasomao wote ulitaja jambo hili katika mambo ya kusoma. Watu wa Baghdadi na baadhi ya miji mingine walikuwa hawaruhusu watoto wao kusoma ilmu ya hadithi mpaka mtu afikishe miaka 20. Miaka yote huko nyuma atakiwa asome Qur'ani tu, asomeshwe mambo ya ibada, asomeshwe aqida yake ya tauhidi yake ya masaili ya imani, basi asiingie jambo lingine lolote. Kisha baada ya hapo akishafika 25, 20 na ngapi, sasa aanze kutafuta ilmu nyingine. Na huruhusiwi wewe kuzungumza katika elimu ya hadithi wasema mpaka uwe umeishi katika utafiti wako miaka 20. Sasa wewe soma miaka 5, miaka 3, miezi 6, wataka kuzungumza kwenye dini, utazungumza nini? Watu wa kusoma miaka hiyo wako wapi? Yule akasoma amalize ende zake. Kamaliza lini?
Na zama
Na
kutoa hoja na zama nazo zime
zama zimebadilika, mambo yamebadilika, kwa hiyo ndio tunatakiwa tusome sana sasa. Sio kama zama zimebadilika sasa tupunguze kusoma.
sasa kutumia hiyo umri na umri wao walikuwa nao.
Kwani Imamu Nawawi amekufa na miaka mingapi? Nataka niulize swali. Imamu Nawawi amekufa na miaka 45. Kijana, hata hajaoa alikuwa. Hakuoa Imamu Nawawi. Sibawaihi amefariki akiwa na miaka 32. Na ni Imamu Nuhat. Hafidh al-Hakami amefariki na miaka 35, 34. Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami mwenye kitabu Sulam al-Wusul pamoja na Maarij al-Qabuli amefariki akiwa na miaka 35, 34. Ni hijiria tena. Ikija katika miladia pengine miaka 33, 32. Wala sasa hivi ukishakuwa wewe katika miladi una miaka 38, 39, tayari katika hijiria na miaka 40. Kwa hiyo kuna watu wamefariki na umri huo, pengine wale miaka 30 ndio anza kusoma. Mzee akishakuwa shekhe, mwana wa chuo, si shekhe tu kama ni shekhe wenu wakata kule kijijini kwenu, shekhe wa BAKWATA, alim bimaana alkalima, ni alim kwa maana ya kalima, ni mwana wa chuoni. Basi kuna wengine katika wanachuoni wengi tumefariki vijana wadogo, hawakupewa umri. Ukitajwa wanachuoni wenye umri mrefu ni Ibn Abi Shujaa, afariki na miaka 160 na umri wake ulikuwa mrefu, sio? Mwenye matni ya ghaya, akiwa na miaka 60 ngapi? 160 ngapi? 67 au 60 ngapi? Na wengine kina Imamu Tabarani afariki akiwa na ziada ya miaka 100, yani 100 na ziada, lakini umri ndio huu 70, 74, 70, 60, 60 na ngapi, 40, 45, 50. Imam Shafi afariki na miaka mingapi? Miaka 50. Amezaliwa mwaka 100 na amekufa na miaka 54. Amezaliwa mwaka 150, amefariki mwaka 204. Miaka 54 tu. Sasa mtafute humu mtu mwenye miaka 54. Yuko wapi katika mambo ya ilmu? Kwa wao kusingizia umri wakati sasa hivi unatakiwa ndio wakati wa kusoma sana. Mambo yamebadilika, wapotevu wamekuwa wengi na njia za kueneza batili ni nyingi. Sisi tutakuwa wapambanaji ndani, alhamdulillah, tujitolee katika sisi, kipatikane kikundi cha watu kazi yao wao kusoma tu, hawana shughuli nyingine. Watu wakiangalia kwenda Dubai kuleta machuma, wao wanaleta vitabu. Wale kwenda Hong Kong kuleta machuma na mabati, wao hivyo hivyo wanaleta ilmu, watu wanakusanya ilmu. Basi huenda Allah akaleta fathu mbele yake. Na haya na jambo hili tunaweza kusema kwamba ni kampeni ya mapinduzi ya kielimu. Nataka kampeni hii ifanywe na kila mtu. Lazima watu waseme sana, walisisitize jambo hili. Kuna mambo watu walifanyia kampeni ikawa kauli mbiu miaka 20, 30 watu wanafanya kampeni kusoma. Lazima tusome, na harakati za kusoma zipo kweli. Maana kuna mtu mwingine anakuambia tusomeni vijana, alafu wala yeye hasomeshi. Watu lazima wasome bwana, azungumza kwenye mimbari tu. Wewe una darasa, wasomesha, wasoma. Sasa hawana hashughulikii ilmu. Kwa tunapozungumza swala tusome, tusomeshe, ni kwamba na sisi tuwe katika jambo hili, twasoma na tusomesha na tuandaa mazingira haya. Nasema wallahi, kama itakuwa tutasimama katika njia hiyo kwa miaka 30, miaka 50, basi mapinduzi makubwa ya kielimu yatapatikana biidhnillahi alkarim. Tutakuwa nimeishia hapa. Kuna swali? Sasa na kharij darsi, mbona waleta bwana? Wewe za tawili, inshallah tutakuja kutoa maelezo kuhusu masuala ya tawili ni nini. Masala mengine hatuyajibu, tunayapa muda ili yafike mahala pake. Lakini mushkili itakapokuwa waulizaji labda wana haraka, baada ya muda watakuwa hawapo, itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo tutumie radhi kwa hili, lakini kama bado wapo, swala la tawili tafika tutazungumza insha Allah, hasa katika masala ya asma wa sifat. Ni baada ya kitabu hiki kuna kitabu kingine cha masala haya haya kidogo ambayo ni Kashfu Shubuhat. Basi kama kutakuwa kitabu kingine cha masala haya ni kimoja tu, sikumbuki sasa hivi dhabt. Masala yanayofuatia baada ya hapo ni masala ya asma wa sifat. Lazima tutazungumzia tawili. Tawili ni nini? Tahrifu ni nini? Taatili ni nini? Tashbihi ni nini? Tamthili ni nini? Yote tutakuja kuieleza insha Allah. Kwa hiyo msiwe na haraka katika haya. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.